Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kugawana alama moja na KAGERA SUGAR, ambapo tunashuhudia mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 23 kupitia kwa Ladack Chasambi, ambapo Ladack Chasambi aliweza kumalizia mpira ambao ulikuwa umekufa mara baada ya faulo kupigwa na Mohamed Hussein, kisha Ladack Chasambi akaweza kustrike kwa mkwaju mkali na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wakaja vingine, kwa sababu katika dakika ya 85 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Obrey Chirwa aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya KAGERA SUGAR kwa bao safi, bao ambalo kwa upande mwingine liliweza kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na David Charles Luende, na tunashuhudia mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi Simba kunako mchezo dhidi ya KAGERA SUGAR ameweza kuambulia alama moja na kuweza kufanya idadi ya michezo ambayo mpaka sasa wamecheza katika ligi kuu ya NBC ni michezo 26. Fahamu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi unaionyesha klabu ya soka ya Yanga ndiyo wako kileleni, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club ni klabu ambayo imecheza michezo 26. Katika mechi zake 26 ambazo Yanga wameweza kucheza, basi fahamu kwa upande mwingine wameweza kushinda michezo 26, wameweza kushinda michezo 22 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 57 na wao kuruhusu mabao 12 wakiwa na alama 68. Klabu ya soka ya Azam Football Club wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 26, wameshinda mechi 17, wametoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Azam Football Club wamefunga mabao 52 na kuruhusu mabao 19 wakiwa na alama 57. Lakini Simba mara baada ya kupata sare na klabu ya soka KAGERA SUGAR wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 26. Basi fahamu Simba Sports Club wameshinda mechi 17, wametoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba wamefunga mabao 51 na kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 57. Kwa hiyo tunaona timu zote kwa sasa zimecheza idadi sawa ya michezo kati ya Yanga, Azam na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga wanawania Simba ubingwa sambamba na Azam Sports Club, kwa sababu bado bingwa wa ligi kuu ya NBC hajajulikana ni nani. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kugawana alama moja moja na klabu ya soka ya KAGERA SUGAR kupitia watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga Sports Club, wameweza kutuma vijembe vizito kwa klabu ya soka ya Simba kwa hiki ambacho wameweza kukipata siku ya leo. Tukienda kuanzia Ally Kamwe, huyu ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka Young Africans, ameweza kuposti kipande cha video kikimwonyesha yeye akiwa na Abdulaziz Alwatan ambaye ametoka kufunga ndoa siku ya jana, kisha akaandika hivi: triple gereji tena, hapo akimaanisha kwamba Simba wanarudi tena gereji kwenda kukiunda kikosi chao. Lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kumposti Ahmed Ally akiwa anafanya mahojiano katika mchezo ambao Simba alicheza dhidi ya Azam na kushinda bao 3. Kisha Ahmed Ally aliweza kusema kwamba Simba bado tunautaka ubingwa msimu na kuandika hivi. Manara akaandika hivi: fyoko fyoko, labda ubingwa wa Pultebu bumbavu. Huyo ni Haji Sunday Manara. Lakini haikuishia hapo. Manara tunaona kwa upande mwingine akaweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC na kuandika hivi: niliwaasa makolo, hifadhini msimamo uje kuwafaa katika kumbukumbu zenu siku moja, kwa ubishi wenu hamkunisikia. Ona sasa hamna cha kujivunia msimu huu na goli 7 mmekandwa.
Na mkizubaa hata nafasi ya Mwajuma, nafasi ya pili hampati. Huyo ni Haji Sunday Manara akituma vijembe vizito kwa watani ambao ni Simba kwamba wakizubaa hata hiyo nafasi ya pili ambao wanaigombania wao na Azam wanaweza kuikosa, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye atamaliza katika nafasi ya pili moja kwa moja atakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Simba bado vita ni mbichi, kwa sababu ukiangalia yeye na Azam wamelingana michezo na ukiangalia alama wamelingana. Kwa hiyo tunaona bado vita ni mbichi ya kuwania nafasi ya pili, kwa sababu timu zote zimesalia na michezo minne. Tuambie katika comment section kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kumaliza nafasi ya pili, na hiki ambacho amekisema Manara kama mshabiki wa Simba, hebu mjibu Manara katika comment section hapo.